Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa kafah wa sallallahu ala al-Mustafa wa ala alihi shurafa wa ashabihi al-khulafa wattabi'in al-atqiya wattabi'in tabi'in al-akhshiya. Uhayyikum bitahiyati llah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni itifaki tu iliyonifanya niweze kupanda hapa na kuzungumza au kujaliwa kuzungumza chochote, kwa sababu yalitosha maneno ya sahibul maqam, yalitosha. Na sisi tangu tuko wadogo tuko tukiona haya mambo katika hadhara hizi zetu, anasimama ni mmoja tu, anazungumza inakwisha. Tulizoea hivyo tangu tuko wadogo, lakini ndio mambo ya siku hizi. Naweza shughuli moja wakasimama watu watano, watu sita, lakini tulimuona si Sheikh Muhammad, japokuwa tuko wadogo, akizungumza marehemu Sheikh Kasim bin Juma bin Khamis, lakini walikuwa wanakuja mashehe wengi wakubwa kubwa. Mwenyezi Mungu inshallah aniwezeshe nipate kuzungumza inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Duha aya ya mwisho, aya mashuhuri, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na ama neema ya Mola wako isimulie, neema ya Mola wako izungumze. Na Mtume katika kusherehesha aya hii akasema, atahaddathu bi ni'mati llahi shukru wa tarkuha kufru, kuizungumza neema ya Mungu ndiyo kumshukuru Mungu, na ukaacha ni sawa sawa na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sallu ala nabi. Na neema za Mungu ziko nyingi, ziko nyingi sana. Kufanywa huko binadamu ni neema, kufanywa ni watu wenye akili ni neema kubwa, lakini hakuna neema kubwa kama kujiliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neema zote za kufanywa binadamu, kufanywa kuwa na akili, lakini hamna neema kubwa kama kujiliwa na Mtume Muhammad. Na hili sio sisi tu tunafahamu, hata mitume wa Mwenyezi Mungu walilitambua hili katika Kisatul Miraj. Mtume alipokuwa akipanda mbinguni toka wingu wa kwanza mpaka wingu wa saba, kila anapopanda alikuwa akikaribishwa na mitume, marhaban bi akhun saleh ibn akhun saleh, ni'mal akhi wa ni'mal khalifa wa ni'mal maji'u jaa, sallu ala nabi. Wakimkaribisha Mtume Muhammad, karibu ndugu mwema, mtoto wa ndugu mwema. Ama neema ya udugu, ama neema ya khalifa, ama neema ya kujuliwa, hakuna kama huku kujiliwa na Mtume Muhammad. Kwa hiyo sio sisi tu, lakini hata mitume walikiri hili. Wapenzi wa Mtume Muhammad, ulimwengu umebadilika, ulimwengu sasa umebadilika, sote ni mashahidi. Leo katika yale mambo ya kiasili kama haya aliyotaka kuyafanya shekhe, yote yanaonekana ya upuuzi, yote yanaonekana ya upuuzi. Leo hadhara hizi za kumswalia Mtume Muhammad hazitakiwi, hakutakiwi mtume, hapatakiwi khidma, hapatakiwi chochote. Na hili Mtume alitutahadharisha siku nyingi, Katika hadithi mashuhuri imepokelewa na sahaba Abu Huraira radhiallahu anhu na imetolewa na Imam Muslim, Mtume anasema sayakunu fi akhiri zaman ummati unasun yuhadithunakum umuran jadida fa iyyakum wa iyyahum fala tudillun wala yuftinunakum. Sallu ala nabi. Maneno ya Mtume Muhammad kama vile alikuwepo Mtume. Mtume anasema zitafika zama ummati wangu mimi watakuja watu yuhadithunakum, watakusimulieni umuran jadida, mambo mapya, sio yale mliozoea. Antum wala abakum, hamuyajui, ma lam tasma'u, hamuyajui, hamjawahi kuyasikia. Antum, si nyinyi, wala abakum, wala baba zenu. Sallu ala nabii. Ndio watu wenye umri mkubwa wanayajua hayo, na sisi wenye umri mdogo tuliyaona hayo na tunayashuhudia. Hatukuwahi kushuhudia kwamba mtu baada ya imamu anatoa salamu alaikum wa rahmatullah, mtu akaondoka. Ndio imamu huyo, salamu alaikum wa rahmatullah, huyo akashafika mlangoni, hataki dua. Hatujawahi siku yaona mtu akasema maulidi hayana maana, hitima haina maana, hichi hakina maana. Hatujawahi kuyaona. Mtume anasema maneno haya, yuhadithunakum umuran jadida, watakusimulieni, watakuambieni mambo mapya, ma lam tasmau antum wala abakum, hamjawahi kuyasikia wala hawajawahi kusikia baba zenu. Akina Sheikh Musa Pishok walivyoyapata kwa Sheikh Ramia, tangu akina Sheikh Abdurrahman Jalala, sasa hivi wako makaburini wanashangaa, leo maulidi hayatakiwi, leo hitima haitakiwi, leo ukiswali tu unaondoka tu, hamna dua. Sallu ala nabii. Sasa Mtume akatahadharisha akasema kwamba mambo hayo tahadharinya na kuonyeni, fa iyyakum wa iyyahum, na kuonyeni nyinyi na nawaonya na hao walioyazusha, mkae vizuri. La yudillunakum, wasikupotezeni, wala yaftinunakum, wala sikutieni mitihani. Aliyasema Mtume maneno hayo miaka 1400 iliyopita, na leo yote hapo. Sisi hatufanyi jambo la uzushi. Kama uzushi ulikuwepo hata wakati wa Mtume Muhammad, bali tunaambiwa bida, mambo ambayo yamezuka hakufanya Mtume. Yawezekana kwamba hayakufanyika katika njia hii, lakini tuna asili ya kisheria, mambo ambayo hayana shaka. Tena yako mengi ambayo yalifanyika wakati wa mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukitaka kuyazungumza hapa hatumalizi, na wenyewe tunajuana katika shughuli hizi, wenyewe ni mambo ya kasida. Sharifu ananiangalia kwa sababu ana kitu. Alhamdulillah alladhi a'tani, nimeiona hii karatasi Sharifu, nimekuona, asante kwamba umemwingiza babu yake Mtume Muhammad. Mzee Abdul Muttalib alivyozaliwa Mtume Muhammad, Bibi Amina akatoa taarifa, nendeni mkamwambie babu yake kwamba huku mjukuu amepatikana. Mzee Abdul Muttalib alitoka kwa furaha, babu wa Mtume Muhammad, mzaa baba. Na tukumbuke baba yake ameshakufa, akifuatana na watoto wake wakubwa kina Muqawwim ibn Abdul Muttalib, alikuwepo Abu Talib ibn Abdul Muttalib, alikuwa huyu Abu Lahabi alikuwepo. Wanamfuata baba yao, wakenda kumchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka Kaaba. Mzee Abdul Muttalib akaana kufa, anazunguka naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maneno yalikuwa Mungu akanasema, alhamdulillahi alladhi a'tani hadha alghulam tayyib alardan uidhuhu bilbaiti dhil arkan hatta arahu rafiya lisan. Riwaya kwanza, riwaya ile katika hili jambo katika karatasi inasema hata arahu balighul bunyan, lakini kuna riwaya nyingine rafiul lisan. Sallu ala nabi.
Alhamdulillah, shukrani njema ni miliki yake Allah. Mzee Abdul Muttalib anasema alladhi atani, ambaye amenipa mimi hadha alghulam, huyu mtoto tayyib alardan, mzuri mwenye kupendeza. Uidhuhu bilbaiti dhil arkan, namleta leo, namlinda hapa kwa hii nyumba yenye nguvu, nyumba ya Allah Kaaba. Hata arahu, mpaka Mungu aniwezeshe nimuone. Bali bunian, amefikia pahala pa kukua sawa sawa. Sallu ala nabi. Baada hapo kuna maneno hayo, maneno wanachuoni wanasema kuyasema mzee Abdul Muttalib, huyu rawi ameyaweka kujazia. Maneno yenyewe ni yepi? Anta alladhi sumita, wewe ndo ambayo umeitwa wewe. Sumita Ahmad fil Qur'an, umeitwa ndani ya Qur'an Ahmad. Haya ya kuyasema mzee Abdul Muttalib. Wa maktubu, na umeandikwa wewe ila jinan, katika pepo ya Allah umeandikwa la ilaha illa Allah. Alikuwa amenitoa kidogo Sharif katika kasida yake. Kikubwa, haya mambo hatukuanzisha sisi, yalianzwa haya mambo wakati wa mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la msingi na muhimu, wapenzi wa Mtume Muhammad, tushike kwamba kila kheri unaiona ni kheri, fanya hata kama hakufanya Mtume Muhammad. Hii ndiyo kanuni na tulioambiwa na mashehe ulama, sio kwamba kila jambo alilofanya Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Hapana. Mtume siku hiyo amekaa katika swala anaswalisha, baada ya kusema samia Allahu liman hamida, ada ni kwamba rabbana walakal hamd. Akamsikia mtu anasema mil as-samawati wa mil al-ardha mil ma shita min shay'in ba'da, na ukata tu haya maneno yakata. Mtume akanyamaza. Baada ya kwenda sijda, Mtume akatulia kimya. Baada ya muda akaendelea Mtume, Allahu akbar. Bakumaliza akasema man qala anifa, nani aliosema hapa muda mchache uliopita? Maswahaba wamenyanyuka wakaenda kumfuata yule sahaba anaitwa Dhul-Yadain, wamemkamata, wanamburuza, wanampeleka mbele ya Mtume Muhammad. Wanajua kakosea, na adhabu yake kukosea swala ya Mtume Muhammad unauawa. Wanafika pale, Mtume akamwangalia akasema, wewe wallahi uliposema ile maneno, baada ya kusema rabbana lakal hamdu ukaongeza mil as-samawati wa mil al-ardha mil ma shita min shay, lilikuja kundi kubwa la malaika likaunga ile maneno, wakasema ahla thanai wal majdi ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna al-abdu la mani lima ataita wala mumtiya lima manata wala radda lima qadaita wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Mtume anasema sijawahi kuwaona wingi wa malaika walikuwa wakisema maneno hayo, wanaunganisha yale maneno yako, ahla thanai wal majd, ewe mwenye sifa na utukufu, ahaku makala al-abd, ni kweli zaidi aliyosema huyu mja aliyosema mil as-samawat wa mil ardh wa mil amashita min shay'in ba'd ila akhir. Wa salam. Asante bwana, shukran bwana. Mtume anasema sijawahi kuwaona watu wengi, malaika wengi waliokuja, na wengine wakawa wanaandika thawabu ya yale maneno aliyosema huyu Dhul-Yadain, na wengine wakawa wanampepea. Ndio maana Mtume alinyamaza kwa ghafla akaendelea. Haya, tujiulize, Mtume alikuwa hajui kama hii khair, mbona hakuianzisha hii? Kasema Dhul-Yadain, sahaba darwesh huyu Dhul-Yadain, ukisoma katika tarehe anakaa nyuma kule msikiti. Tabia madarueshi hawapendi kukaa mbele mbele, anakaa nyuma kule huyu Dhul-Yadain ambaye hajulikanwi, lakini kasema maneno Mtume akayawafiki na yakawa ni sunna, na mwenyewe Mtume akana anayefanya. Sallu ala nabi. Siku nyingine Muadh ibn Jabal anatoka na maswahaba, wanafika pahala wanamkuta kiongozi wa pale amegongwa sio na nyoka au ameumwa na nge. Wale watu kuwaona, ambia nyie maswahaba wa Mtume Muhammad sio Waislamu wale watu. Kaambia ndio. Hamna dawa nyie? Tunasikia huyu Muhammad ana Ana miujiza. Hamna dawa nyinyi, kiongozi wetu ameng'atwa na nyoka au nge. Wakaangaliana, Muadh bin Jabal akamwambia twendeni. Fika pale Muadh akamwangalia, akamsomea surati al-Fatiha. Kuna riwaya mbili. Ya kwanza inasema alianza Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, anampulizia mpaka mwisho. Riwaya ya pili inasema alisoma bismillah mpaka wala dhalina, akampulizia. Sumu yote imetoka, yule bwana kapona, kawa mzima yule mfalme wa pale, chifu wa pale. Kutoka pale akawapa kundi kubwa la mbuzi. Maswahaba wanauliza tuwachukue au vipi? Kwa sababu Mtume hakutufundisha haya. Pamoja na kufanya tunapewa zawadi, tuchukue au vipi? Muadh akamwambia tuchukueni, twende zetu kwa Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, anaona maswahaba wanakuja, wanamwambia lile ambalo tulieleza kwamba ya Rasulullah, tumemkuta mtu anaumwa kwa kiongozi, tukasomea surati al-Fatiha. Hujatufundisha sisi surati al-Fatiha ni dawa, lakini tumemsomea na yule mtu kapona na tumepewa na mbuzi. Nini hukumu yake? Mtume alicheka, mwisho akasema qasamu alayya ala sahmi, gawaneni na mimi nipeni fungu langu. Sallu ala nabi. Idribu alayya, pigeni nani fungu langu na mimi. Sisi ndio mwalimu wenu niliyokufundisheni, gawaneni. Sheikh Ramia anaambia wanafunzi hawatoi sisi, na ndio katika mtihani uliokuwepo. Waweza ukamfundisha mwanafunzi akasoma Qur'ani, anatuzwa, yule mwalimu hata atuzwa. Sallu ala nabi. Wanafunzi wa kizamani kina Maalim Shabani, lakini wanafunzi sisi wa kisasa anachikichia mwenyewe. Wallahi Sheikh Muhammad anachikichia mwenyewe, hatoi mpaka wakati mwingine maalim. Ndio maana wakati mwingine hampi hata kughani, hampi, anakaa ni mwenyewe. Sallu ala nabi. Ndio ukweli wenyewe unapata. Kuna walimu wengine wanongwa, hakupi kwa sababu si umpi bwana. Sisi tuko wadogo chuoni, tulikuwa tukienda ziarani, basi tunanunua kama biskuti, keki, tunampa kwanza maalim, tunawapa wale maustadhi. Angekuwa Maalim Shabani hapa angethibitisha, na Maalim Abdalla na Maalim wanajua Maalim Shabani Harun. Tunawapa wale ili upate cha mwisho, upige cha mwisho, akupe cha mwisho, upige besi na akuweke mbele mbele. Asante. Shukrani. Si ndogo sana. Asante bwana. Swali ala nabii. Mimi nimejia Kaole kwa huyu bwana. Tunakaa kule siku ya ziara, miaka hii miaka 75 ya 75 76, niko mdogo. Huyu bwana tunakuja siku ya ziara Kaole, bwana Rashid tunakuja hapa mpaka usiku, asubuhi tunarudi. Mara ya kwanza kabla ya kuja na madrasa nimeanza kuja na yule bwana. Tunakaa dawati moja, dawati yetu shule pale mwambao tunahama nao. La kwanza tukaenda na la pili, tukaenda na mpaka la saba. Sallu ala nabi. Tumsalie Mtume Muhammad. Kikubwa haya mambo yanaondoka. Kaole ya zamani ilikuwa sio hivi. Namalizia hapa. Wakati tunakuja Kaole, wallahi hakuna mwisho kule watu wanakaa. Tumeyaona sasa kwa macho yetu haya mambo. Leo hali iko hivi. Nini fikra yetu? Nini fikra yetu katika jambo hili? Pamoja na vita ambavyo tunavyopigwa na wasoko Waislamu na wenzetu kuyapinga haya, lakini na sisi wenyewe pia tuna mtihani. Na mtihani wetu mkubwa, hatutaki kuwaelimisha watoto wetu, wajukuu zetu, na kujielimisha sisi wenyewe nani Mtume Muhammad. Watu wamjue Mtume ndio watakapoweza kuyajua ya mambo. Si kuja tu maulidini tu kwa sallallahu alaihi sallallahu alaihi Allahumma salli, ukapiga dufu ukaondoka. Tumjue Mtume Muhammad ni nani. Waarabu anasema mshairi, lam ya'rifuka man lam ya'rifuka lam yukrimka, asokutambua hawezi kukujua. Asokutambua hawezi kukujua. Huyu Sheikh Ramia tunamheshimu, anaweza kapita kama umjue, unaweza kwa babu tu, babu unaweza kumfukuza.
Lazima kwa tumjue huyu mtume mwenyewe, huyu mtume mwenyewe. Na hata haya matatizo ya kwamba mtume asiswaliwe, asinyanyukiwe, kwa sababu watu hawamjui Mtume Muhammad. Laiti tungelimjua Mtume Muhammad isingekuwa hivi. Siku hiyo Mtume Muhammad amekaa, anaambiwa Saidina Umar, Mtume anamuuliza Saidina Umar, atadiri ya Umar man ana? Unanijua mimi Umar, mimi nani? Mimi ni nani? Unanijua? Wenyewe watu wa balagha na mambo ya fani wanasema hii hamza atadiri sio hamza sifahamu. Hii hamza inaitwa hamza muazzaz. Maana ingelikuwa kwamba hamza ile tunaijua aja Amrun au Zaidun, amekuja Amri au Zaidu, ingelikuwa Umar angesema nakujua we Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn La, anamjua Umar. Lakini Umar alisema nini? Bala ya Rasulullah, sikujui wewe mtume wa Mungu. Manake akumkusudia kumjua jina. Mtume alisema nini? Alimwambia ana alladhi awwal man khalaqa Allahu ta'ala nuri, mimi ni yule ambaye nuru yangu ndio ilikuwa ya kwanza kuumbwa na Mungu. Mimi.
Allahumma salli sallim alayhi.
Kitu cha kwanza kuumba Mungu ilikuwa nuru yangu. Wa min nuri, na kutokana na nuri khalaqa samawati wal arda wa ma fihima, na kupitia nuru yangu Mungu akaumba mbingu na ardhi na vilivyokuwa ndani ya mbingu na ardhi, kupitia nuru yangu mimi Mtume Muhammad. Wa min nuri khalaqa kulla shay, na kupitia nuru yangu akaumba kila kitu. Kwa hiyo kabla ya chochote, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, alikuwa mwenye Allah na nuru ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahari ya miaka, dahari ya miaka ndio akaja kuumba mbingu na ardhi, akaumba malaika, akaumba majini. Namalizia, na ndio maana siku ile Jibril alayhi salam alipokuja kwa mtume, mtume akamuuliza hivi, ya akhi ya Jibril, kama umruka, ndugu yangu Jibril, wewe una miaka mingapi? Maki napata tu habari zako tangu baba yetu Adam alayhi salam, wewe unapeka wahai mpaka mimi nimekukuta, wewe una miaka mingapi? Jibril akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la adri, mimi sijui umri wangu, lakini nina kumbukumbu moja. Kuna nyota moja inatoka upande wa mashariki inakwenda upande wa magharibi. Riwaya pili inasema nyota hiyo inatoka kwenye arshi ya Mungu inakwenda huko anapokujua mwenyewe Allah. Sasa nyota hiyo ina kawaida, Jibril anamwambia Mtume, nyota hiyo ina kawaida ikitoka huku kwenda huku miaka 70,000. Sallu ala nabii. Inakaa miaka 70,000. Na miaka yenyewe sio hii siku 365 na robo tunazoambiwa. Miaka yenyewe ni ile aliyosema Mungu, inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja kama alfu ya Mwenyezi Mungu, siku yake moja ya Mungu miaka yenu alfu. Sasa ilikuwa 70,000, ikirudi huku 70,000 tena, ikienda tena huku. Basi Jibril anamwambia Mtume, nimeona mara 70,000. Sallu ala nabi. Miaka 70,000. Watu wa hesabu, tupige hesabu, 70,000 mara 70,000, utakuta miaka trilioni mingapi? Trilioni. Jibril anamwambia Mtume, nimeona hiyo nyota mara 70,000. Mtume alimwambia Jibril, atadiri mahu, unaijua hiyo nyota ni nini? Akaambia bala ya Rasulullah, sijui ya Rasulullah, niambia. Akaambia dhalika li, hiyo nyota ndio mimi. Hiyo nyota uliyoiona hiyo mara 70,000, kila ikipita miaka 70,000 inakwenda miaka, ndiyo mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuyaenzi mambo haya, watu wanatuchafulia, watu wanatuchafulia na hatuenzi, hatuwezi kuenzi mambo haya kama hatukuyasoma sisi wenyewe. Tuyasome, tuwasome, tuwasomeshe na watoto wetu wapate kumjua Mtume Muhammad, wapate kumjua Mungu. Isiyo kila mwaka tunakusanyika katika maulidi tu, hatuyajui maulidi ni kitu gani, mtume ni nani. Tujitahidi sana. Tumeshikamana na sekula, lakini sekula tusome, lakini tujue na Mungu. Hili ndio jambo la msingi. Wazee wetu walifanikiwa hapa, kwani sisi tunakwama wapi?
Mtoto anapozaliwa miaka 3 4 anapelekwa madrasa, anasubiria miaka 7 apelekwe wapi? Shule. Leo mwaka mmoja unampeleka shule, mwaka mmoja unampeleka shule, huku chuoni atasoma muda gani? Ndio mtihani tuliokuwa nao. Yani fikra tu, ghazwa fikria, vita vya kifikra tumewekwa kwamba ikiwa humpeleka kule katika nasar atafeli huyu, na akifeli huyu maisha yake yatakuwa magumu, na wewe hadi utakufa njaa, we mzee, hutosaidiwa na ule mtoto. Hapana, hii fikra ambazo sizo. Wakina Dr. Juma waliosoma zamani wote wamesoma, wanaingia shule darasa kwa mpaka saa 8 watu washatoka, wanakwenda mavyuoni. Lakini leo sisi, Mungu inshallah tustiri kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh, nakushukuru kwa kunipa fursa. Bila kunipa wewe fursa nisingesimama. Mungu inshallah akubariki. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.